Tuendane na fursa za dunia kutokana na wateja wetu wa Rwanda, Burundi, Zaire wakawa wanakwenda kwenye bandari zingine za nchi nyingine. Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ikawa sikivu, imetusikiliza wabunge. Kipindi hiki cha bunge, Mama Samia Suluhu Hassan akatuletea maridhiano kati ya Tanzania na Dubai. Maridhiano kati ya Tanzania na Dubai. Lengo kubwa ili ameleta ili tuone, tumshauri kama tuingie naye kwenye mkataba ili aweze kuingia kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam. Na ndugu zangu wanakatisunga, Watanzania wote kwa ujumla, uchumi wetu mkubwa unatoka kwenye bandari ya Dar es Salaam. Ndio lango la uchumi. Lango la uchumi ni bandari yetu ya Dar es Salaam. Na huyu mwekezaji mpya ambaye tumeweka maridhiano naye amesema yeye atatoa mizigo kwa wateja wetu masaa 24. Yule mwingine alikuwa anatoa siku 7. Sasa ndugu zangu wa Katisunga, wa masaa 24 na siku 7, ili tuongeze jitihada za mapato ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Nani bora? Nani bora? Nani bora? Masaa 24, si ndio eh? Mnanipa fursa, tukienda kule nikiulizwa Katisunga anasemaje, wanasema kuwa Mama Samia endelea, ili sisi tupate maendeleo. Tumruhusu huyu wa masaa 24 aje kuwekeza katika nchi yetu ya Tanzania, tupate manufaa makubwa na uchumi wetu uweze kuongezeka siku hadi siku. Katisunga oye! Pigeni makofi Mama Samia. Msije mkamusikiliza mtu yoyote anaokuja kudanganya kuwa nchi yetu imeuzwa, bandari imeuzwa. Na wakija hapa wakisema bandari imeuzwa, waulizeni bandari imeuzwa kwa shilingi ngapi? Hapo vipi? Na wakija kusema nchi imeuzwa, muwaulize imeuzwa kwa shilingi ngapi, ili tuwaone uongo wao. Hapo vipi? Mama Samia oye! Mama Samia anafanya mambo makubwa sana. Mmeona watoto wamesema, nyimbo hapa zimezungumza. Sasa tumpe fursa aweze kuijenga Tanzania yetu. Mama Samia anatupenda. Mama Samia anafanya mambo ya ajabu katika nchi yetu. Nyinyi wenyewe mmeona. Leo hii sisi wanampanda tunakwenda Dar es Salaam, siku moja tunafika Dar es Salaam. Ilikuwa ndoto, uongo kweli? Tulikuwa tunatembea siku ngapi? Tulikuwa tunatembea siku 2 au siku 3, lakini leo tunatembea masaa.